Naam, ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupatia, tunaifurahia na tunamshangilia sana Mungu kwa siku ya leo. Na niseme tu kwamba tutakuwa waaminifu sana, binafsi nitakuwa waaminifu sana kuhakikisha kwamba natimiza lile kusudi la Mungu kwa siku. Na ndio maana hakuna siku itakayopita kwa sarasara, tunaitumikia. Karibu tena kwenye Hekima za Bitina. Ni mimi Christina Shusho. Naam, so leo ninaongelea jambo moja muhimu sana na limekuja kwa namna ya swali najiuliza binafsi, kwa nini nafanya haya mambo yote? Kwa nini niwe na program zote? Kwa nini hili? Kwa nini haya mambo yote mimi binafsi nayafanya? Nikajikuta tu moyoni mwangu napata majibu haya, na naomba niashie tu kwako kwamba kila kitabu, kila zama na kitabu chake, kila watu na nyakati zao. Unavotuona hapa, unavoniona binafsi hapa, ni matokeo ya kazi iliyofanyika jana. Ninafanya hivi vitu vyote kwa sababu gani? Kwa sababu nina kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu na niko so much responsible na kizazi changu. Kama kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu halafu hakiwezi kuwa msaada kwa jamii yangu, hicho kitu hata mbele za Mungu itaonekana kama ni hasara. Swali langu ni kwa nini nafanya yote haya? Ni kwa sababu niko responsible kwa jamii yangu. Mimi ni matokeo ya kazi iliyofanywa jana na wazee wetu na babu zetu, ndio unione leo. Kesho kuna kizazi kitakachokuja ambacho kinatengenezwa na sisi. Na ili kiwe kizazi kizuri na cha faida, lazima kiwe ni kizazi ambacho kitatengenezwa na watu wengine. So, kwa nini nafanya haya yote? Mara ni rekodi vipindi, mara sijui nini, mara dreamers, mara sijui nini, mambo chungu nzima. Ni kwa sababu niko so much responsible na kizazi kitakachokuja baada yangu mimi, au kizazi kilichopo leo na kile kitakachokuja. Kile kizuri ambacho najua Mungu amenifanyia au Mungu amenifundisha au jamii imenifundisha, niko responsible kufundisha jamii yangu tena na jamii ijayo. Japokuwa kitaitwa Hekima za Christina au mengine yoyote au jina lolote lile, lakini kikubwa katika chochote ninachokifanya ni kusaidia jamii yangu, ni kusaidia kizazi changu na kizazi kijacho. Ukiona kuna kizazi bora kwa sasa, usikisifie kizazi hicho, sifia waliotangulia. Ukiona kibaya kinachofanyika sasa, usiwalaumu sana hao unaowaona wameharibika, walaumu waliotangulia. Ni either hawakufanya kazi nzuri sana kujenga vijana wao au watoto wao, au kuna namna walijisahau. Ukiona mtoto ana tabia mbaya, usimlaumu sana mtoto. Anza kuangalia jamii yake, ukoo wake aliyotokea. Utakuta labda kuna namna huko nyuma familia haikuwa vizuri, au wazee hawakuwa vizuri, au ukoo haukuwa vizuri. Kuna namna, au labda asilimia ndogo sana ambayo ni uasi wa mtoto mwenyewe. Lakini jamii ikiwa salama, hata watoto wana tabia ya kufuata nyayo za waliowatangulia. Nasikia kuwa na mzigo sana. Kile kidogo ninachoweza kukifanya kuhakikisha kwamba jamii inayonizunguka isaidike, ninakifanya passionately, ninakifanya kwa roho safi sana, ninakifanya pasina kuangalia itanigharimu nini. Najua hata kuandaa program hizi ni gharama, lakini what can I do? Sina pesa za kuwasambazia watu ili wasaidike, lakini naweza kufanya hiki kwa yale mawazo madogo nilionayo yakasaidia jamii yetu. Hiyo ndio sababu unaniona mara nyingi niko hapa. Na nikusihi tu nisikuchoshe sana. Naifanya kwa moyo na naamini hatutasaidika wengi, wengine hawatanielewa, lakini kuna mmoja atasaidika katika hiki tunachokifanya. So kwenye Hekima za Bitina ni it's all about kukusaidia, na nasikia moyoni mwangu kwamba ni kumtumikia Mungu tu kabisa, namtumikia.
Katika yale mawazo machache nitakayokuwa nayatoa hapa, kuna mtu atasaidika, kuna mtu atabadilika. So stay tuned. Huyu ni Christina Shusho na hizi ni hekima za Christina tu. Thank you so very much. Endelea kutufuatilia na ukipata nafasi njoo, tuko Dreamer Center Manzese Tip Top, tutakusaidia zaidi. Mungu akubariki. Endelea kukaa hapo.